Hii ni Lumen TV, tunakutangazia kutokea Arusha, Tanzania. Karibu mpenzi mtazamaji kwenye matukio mbalimbali tuliyokuandalia hii leo. Msomaji wa matukio haya ni Beatrice Chalange. Wakati ukosefu wa ajira ukiwa umegubika maeneo mengi hapa nchini, baadhi ya vijana wameamua kutumia fursa mbalimbali kujiajiri na kujiongezea kipato cha kila siku. Hapa tunamuona kijana Zakaria aliyeamua kujiajiri kwa kuokota vyuma chakavu pamoja na plastiki na kupeleka kwenye viwanda vinavyotumika kuyeyusha taka hizo kisha kutumika tena.
Naitwa Zakaria Paulo kutokea Unga Limited.
Kutokea Unga Limited, nimekuona kuna mkokoteni wenye takataka. Takataka hizo huwa mnazipeleka wapi?
Takataka hizi tunazikusanya kununua kwa watu mtaani na kuzipeleka kwenye ofisi maalum kwenda kuziuza.
Huwa zinatumika kufanyia nini? Kazi gani?
Huwa kama hizi chuma chuma hizi zinapelekwa tena kiwandani, zinayeyushwa na kutolewa tena chuma zingine mpya. Nimeanza nikiwa kama miaka 3 iliyoisha. Imenipa faida kutokana hii kazi ndio imeniwezesha kukaa hapa mjini, ndio inaniwezesha kulipa kodi hapa mjini, ndio inaniwezesha kukaa na familia yangu, inanipelekea watoto shule. Hivyo pia na naweza nikasaidia hata wazazi wangu, mimi pia inaweza ikanikomoa kiuchumi kutoka eneo hili kwenda eneo lingine. Mimi nilikuwa ni muuza nyama. Sana nilipokuwa nauza nyama, nyama zikapanda sana bei, wateja pia wakawa wachache. Kipindi cha corona iliingia ikawa hamna wateja. Kwa hiyo ikabidi nibadilishe kazi, nijihusishe na kazi hizi. Changamoto ya hii kazi, saa nyingine unaweza ukatembea ukatoka hola ukawa hamna mzigo, lakini huwezi ukakosa mzigo hata kidogo cha kupatia kipato chako kidogo hata chakula. Na unavotoka saa nyingine unaweza ukatoka usipate hata kilo moja. Yaani ndio hivyo, lakini unafidia na kutokana jana ulivyopata kwa muda ambao unatoka, ndio hivyo, Mungu anakusaidia unapata mzigo wa kutosha. Kwa hata siku nyingine ukipata ukikosa ukati tamaa.
Na kuna kijana ambaye amebweteka, yuko nyumbani tu hajishughulishi, wengine wamejiingiza kwenye makundi ya mabaya ya wizi. Unaweza kumshauri nini au kumweleza nini?
Naweza nikamshauri tu aache kudharau kazi na kujishirikisha katika kazi kama hizi. Kazi kama hizi mtu anavyokuwa unafanya na kudharau, lakini kazi kama hizi zinaweza zikakomboa uchumi wako na maisha yakaenda.
Katika harakati zako za kupita hapa na pale, je, jamii ama watu wanaokutizama wakati unaenda kununua hizi korokoro mtaani, wengi huwa wamekuwa na wanakutafsirije?
Kuna wengine wanakusapoti vizuri, wanaona ni moja kati ya ajira. Kuna wengine wanakuona ni kijana ambaye labda umeloba na maisha, ndio hivyo. Ukipata mzigo kuanzia kilo, yani ukiamka asubuhi mpaka ifike labda muda saa 10, unaweza kusanya mzigo labda kilo 50, kilo 60. Ukizikusanya hizo kilo, ukienda ukiziuza, unapata tu kipato chako kizuri.
Kuanzia labda kiasi gani?
Huwa same time mimi kama ninavyoamka, nikiamka tu mapema ile saa 12 mpaka ikifika saa 12 hivi ya jioni, nishafanya labda kazi 30,000, 40,000. Changamoto ni kwamba tu usinunue mzigo ule mbaya ambao unajua hii ni nyanda za serikali, au usinunue mzigo za wizi wizi. Maana ukinunua zile mzigo za wizi ndio inaweza kawa changamoto, kashiko kaambiwa wewe ni mwizi. Kumbe sio mwizi, natakiwa wakati unanunua ile kitu na wewe uangalie kina zamani ya hii hela na ununua.
Je, unawaza kubadilisha aina biashara unayoifanya?
Kubadilisha siwezi kubadilisha, lakini naweza nikawaza kufanya biashara nyingine, nikamwachia mke wangu akafanya na mimi nikaendelea na hii kazi.
Kamera Lumen TV bado inazunguka katika mitaa ya Unga Limited. Katika pitapita za hapa na pale tumekuwa tukikutana na vijana mbalimbali ambao wameamua kujiingiza katika ajira zao binafsi, kujiajiri wenyewe. Leo nimekutana tena na kijana mwingine, huyu anajihusisha na biashara. Tutaenda kumhoji na biashara hii ama kazi hii imekuwa ikiwasaidia kitu gani haswa. Moja kwa moja twende tumsikilize.
Naitwa Hussein. Hii kazi na kama miaka 3. No, kama miaka 3 kwenye hii kazi. Mpaka sasa hivi nimeajiriwa na yani ni vile tu kutokana kujiongeza ongeza, tunaingia hivi siku moja moja kuingia kutafuta. Siku ya pili unakaa ofisini unasubiria zinazokuja. Ndio kama hivyo. Yaani tunanunua kwenye kijiwe ni kikubwa. Kwa kama unavyoona hii hapa ni mtu akija hivi anaenda kutafuta anatuletea sisi. Kama hivyo mizigo yetu ndo unaiona hii hapa hivi. Natupa tu kipato kidogo kidogo, sio kikubwa. Kipato tu cha kubadilisha tu, cha kupata kula.
Kwa siku unaweza ukakusanya labda mzigo wenye uzito wa kilo ngapi?
Kwa siku inategemeana, kuna siku unatoka empty, kuna siku ndo kama hivi umekusanya hata kilo 200, umerudi nao ofisini, Mungu anajalia. Hapo unajilipa mwenyewe kutokana na kwamba unachukua hela ofisini, unaenda kutafuta mwenyewe, utajua jinsi ya kubalance hela isizidi, kwa sababu ukipima kwenye mzani unakuwa labda unatafuta 200, 100. Ofisini ukipima unauziwa chuma 400, 500. Huku ukija ukinunua unanunua hata 300. Kama hivyo yani. Ni mipango tu wa Mungu yani. Sababu huwezi sema yeye umekurupuka sasa hivi pale napata. Yaani hiyo ni masakanyo, ukishasikia masakanyo, wewe unaweza ukatembea hivi na moja moja unalokota msumari msumari, hatimaye imefika kilo 1. Hivyo hivyo mpaka Mungu akipenda. Changamoto ni kama hivyo kupigwa na wananchi kuambiwa umeiba. Ndo kama hizo changamoto. Au changamoto nyingine unaweza ukaitwa na mteja, unakalishwa hapo nje mpaka unaona kama vile ardhi imekudondokea au jua limekaa karibu na wewe yani. Changamoto sio kubwa. Changamoto tu ni kama hizi ndogo ndogo, hamna changamoto kubwa. Haiathiri, bado unajipa mazoezi.
Unapenda kuwashauri nini vijana wenzako ambao wengine wako majumbani tu hawajaamua kujiingiza kwenye biashara aina yoyote, wengine wameingia kwenye vikundi vya kihalifu? Wewe unapenda kuwashauri kitu gani?
Mimi kiukweli napenda kuwashauri yani wafanye kama mimi ninavyofanya. Kila kitu ni moyo. Takuwa waachane na makundi ya mtaani, waachane kwanza makundi. Kitembea utakosa. Tembea bure sio na sawa mkaa bure. Mimi natembea hivi nitapata 500 nitakula. Wewe utakaa ndani hautaipata hiyo 500 bila kuitafuta. Hivyo tu vijana watafutane. Kwenye maisha ni kutafutana, life goes on.
Mbali na vijana hawa ambao wameamua kujiajiri wenyewe, nimekutana na kijana Nembris Joel ambaye ametoa mtizamo wake kuhusiana na kijana kujiajiri.
Kwa majina naitwa Nembris Joel Balozi. Kwa sasa hivi ukiangalia asilimia kubwa kwenye taifa letu kuna changamoto ya ajira kwa vijana wadogo wadogo. Vijana wengi huwa wanapokosa ajira huwa wanajihusisha kwenye mambo ya utapeli, ya ujambazi, mambo ambayo hayafai. Hivyo basi kama vijana lazima ukiwa umesoma uajiriwe. Unaweza kuwa umesoma but ukasoma after kumaliza kusoma ukaenda ukasomea kitu cha kuweza kuajiri wewe. Sio lazima usome mpaka chuo kikuu ndo serikali kuajiri. Sasa hivi changamoto kubwa kwenye ajira zipo. Hivyo basi nawashauri vijana waweze kujiajiri wenyewe, kufanya kazi tofauti tofauti, kujishughulisha, kutafuta namna gani ya kusurvive kwenye maisha yao. Kazi nyingi zipo ila zina changamoto. Kama kijana tunaomba ujitume ili uweze kujenga taifa bora la kesho.
Kuna wale wanaochagua kazi, mwingine anakuambia mimi siwezi kuendesha mkokoteni, mimi siwezi kufanya biashara ya kuokota makopo.
Hiyo pia ni kazi kwa vijana, ila sasa hivi kutokana na vijana wengi kujikuta ni mabisho, wanashindwa kufanya kazi kwa sababu hawana ile akili ya kujiongeza. Unakuta mwingine hiyo kazi ndio inasaidia familia yake au ndio inatengeneza maisha yake ya baadaye kwa watoto wake au kwa familia yake, kwa sababu yeye haangalii kazi. Ubisho kakaa pembeni anafanya ile kazi, then after hiyo kazi anapata kipato chake, anahudumia familia yake au anahudumia ndugu jamaa na marafiki zake kupitia hiyo kazi. Hivyo basi vijana msichague kazi, kila kazi ina changamoto. Ukipata kazi ya kujiajiri, jiajiri. Kazi ya kukusanya chuma au makopo barabarani ni kazi moja nzuri pale mtu anapojitoa, kwa sababu ukijitoa, ukiipenda ile kazi inaweza kukupa mafanikio kwa baadaye. Kwa mfano nikajitolea kuokota makopo barabarani, wengi wataona kama vile huyu ana maisha mazuri ndio maana anaokota makopo, sijui kwa wako hivi. Hapana. Lakini kwa baadaye ukiangalia ile kazi nikifanya kwa maana nikipenda ile kazi yangu inaweza ikaja kanisaidia kwenye maisha yangu ya baadaye.
Mimi naitwa Nasibu Ismaili.
Kwa nini umeamua kujiunga na biashara hii ya shanga?
Hii ni talent, ni kitu ambacho napenda. Nilikuwa napenda sana toka nikiwa bado mtoto na nilifundishwa shuleni. Niliachana na kitu tokaga nikiwa shule, nifanya kazi sasa nimeona kidogo nirudi kujiajiri. Maana kazi za kuajiriwa nao pia sio nzuri sana. Ya hichi ni kipaji na nimeamua kujiajiri hivi ili kujipatia kipato. Kijiwe hakina muda, kina kama mwezi mmoja. Nilikuwa nafanya kazi nyumbani, natengeneza culture, naweka kwenye begi, natembeza, nauza. Nikaona sasa nipate ofisi yangu na mimi pia nitulie ofisini nifanye kazi. Changamoto ni nyingi. Changamoto hasa zinakuja kwenye material. Changamoto inakuja kwenye material, maana unakuta mtaji inakuwa ni kidogo, sina pesa ya kutosha na wateja ni wengi, wateja mbalimbali, wako watoto wa shule, watu binafsi kawaida, pia na wageni nao. Wanakujaga hapa wananiungisha tu. Ya, naendelea kufanya biashara.
Wateja wangu hasa ni wa kiume, ni masela tu, maana hivi ni vitu wanavyovipenda. Hasa wamezidiana, wa kiume saa ni wengi, lakini pia na wa kike nao huwa wanakuja wananiungisha. Mimi nawashauri kama una kipaji, una talent, so unaweza ukaitumia, supporter ipo. Sa unakuta wengi wana vipaji kweli, sema sasa mtu anakosa mtu wa kumsupport na kuendeleza ile talent yake.
Mtazamaji wa Lumen TV, hawa ni baadhi ya vijana ambao tumeweza kuzungumza nao. Endelea kufuatilia Lumen TV mara zote, tutakuwa tunakuletea matukio mbalimbali pamoja na makala ya aina mbalimbali. Mimi ni Beatrice Chalange.